I'm your boy Mulunje 037, eh? So today niko na mgeni hapa, maybe atajitambulisha majina yake kidogo. Karibu sana Amwe.
Asante sana. So, asante sana Mulunje Series 37.
Yes.
You have a nice brand name. Thank you for a wonderful introduction.
Yes.
Kwa majina yangu kamili naitwa Ronald Kirui
Ronald Kirui.
ama wengine wa mtaa wanasema Ronnie.
Wengine wanamtambua kama Ronnie. By the way, mimi nakujua kama Ronnie.
Yes, but my official name is Ronald Kirui na mimi nauania kiti ya Member of County Assembly Kericho, Kipchebor Ward.
Yeah. So,
Kipchebor Ward iko, labda nieleze kidogo, Kipchebor Ward iko ina cover Kericho Town, Nyagacho kwenda hizo side za Kapsabet yote. So maybe thank you for again for welcoming me to your channel.
Yes.
Looking forward to a great show.
Oh yes. So watu wangu, huyu mgeni wetu leo anasema anaitwa Ronald Kirui, majina yake official, lakini sisi tunamtambua kama Ronnie. Ni kijana kama mimi, so anasema anataka ile kiti ya MCA Kipchebor Ward, eh? So ndugu yangu, maybe tukijua kidogo, umeweza ushaiwania hii kiti ama ndo mara yako ya kwanza?
Asante sana Mulunje. Unajua the first actually my whole life has since I finished college, my whole life has been about politics.
Politics, uh-huh.
Though I've been on the other side as opposed to this side. Now I'm running for the very first time.
This is your first time.
This is my first time. Na nimesema you begin with a simple step. You know, a journey of 1,000 miles, you begin with a simple step.
Yeah. Yes.
So nimesema acha niwekee step because I have an agenda and I've seen where the vacuum is. I've seen where my people have a problem and kwa njia ile vyovyote vile nitakuja ning'ang'ane nifanye hiyo kazi.
Okay. Yes. So hata mimi nafurahia kusikia hiyo juu sisi kama wakazi wa Nyagacho huenda tunaweza sema sisi ndio vijana tumekuwa tumepotea kidogo, huenda tunapiga kura tuoni majibu ya kura. So mwaka huu huenda tunaweza ona majibu. So mheshimiwa, sasa acha nikuite mheshimiwa juu umejua ukiwania kitu unakuwa mheshimiwa. Haya wewe
Asante kwa hiyo maombi.
mheshimiwa anasema kila kitu unapanda, eh? Ukiona kanyazi kamemea, ama nitumie example ya mahindi, mtu hupanda mahindi anangoja anapalilia. So that's why ameanzia kwa MCA, lakini hapa mtakuja kusema ah, Mulunje, kumbe wewe ulikaa na president siku moja.
Yes.
Hii ni future bwana. So Mr.
Yeah.
Ronald Kirui, kwa upande mwingine ningetaka nijue ndoto zako.
Yes. Yes.
Umejua in every step you have a future, si ndio?
Yes.
Na pia you have a dreams. So you are working to achieve our dreams.
Dreams.
So I know that you are working to achieve our dreams of people of Kipchebor Ward, si ndio?
Yes.
So hebu tueleze nini kuu ilifanya ukakuona maybe umeweza ama unataka kuwania hii kiti. Kuna umeona shida pahali, I know that.
Kweli. Thank you sana Mulunje. Unajua mimi ni mkazi wa hii town, mkazi wa Kipchebor kwa muda mrefu sana. Mimi ni mfanya biashara.
Wewe ni mfanyabiashara, okay.
Mimi ni mfanya biashara. So mimi kufanya ile biashara, una interact na wafanya biashara wenzako, una interact na watu wengi, na kwa ile harakati tumekuwa tukiona vitu mingi, tukasema hii vitu ingetaka ikuwe namna hii, isikuwe namna hiyo.
Yes. Namna, yes.
Mimi nataka kuchange. For example, let me give you an example.
Yeah.
Tumekuwa sana tumeumia maneno Kericho iko shida maneno ya maji.
Maji exactly, hata saizi venye tunaongea Nyagacho tunalia maji.
Yes.
Tunatembea muda mrefu ndio tupate maji.
Yeah, mimi najua mahali hiyo shida itatatuliwa ya maji.
Yes.
Kericho iko na shida ya garbage collection.
Cabbage, yeah.
Unakumbuka hii corona imekuja, tukasema corona imeleta kwa sababu ya uchafu.
Ni hiyo unaosha mkono, eh.
Si kila mara ukifika unaosha mkono nini? Inawezekanaje unapata kama Kericho yetu, kama town yetu ni chafu mno na watu wako kwa viti tofauti tofauti ya kufanya hiyo kazi. So tumekuwa tukiknock door, tumekuwa tukiuliza those in authority, help these business people. Mpaka nikasema time is enough.
Time is enough.
It is us for us.
Us for us.
Not us against us.
Yeah.
Sisi tuende huko ndani sasa tufanye hiyo mambo, because garbage collection, maji, maneno ya licensing, unapata Kericho kweli licensing kufanya sasa biashara kidogo inakuwa ngumu.
Yeah.
County imefanya rates imeenda juu sana.
Kabisa.
Ndio maana mimi nasema mimi nitakuwa pro business. Mimi nitakuwa kiongozi, not politician.
Kiongozi, not politician.
Yeah, tofautisha wale wengine wanakuja kufanya siasa, mimi nitakuja kufanya ile leadership, because a leader, absolutely.
Eh? So you are born to lead, eh?
And then leader is somebody who will look at the next generation, who look at the future of your business, who will look beyond your lifetime of comedy.
The next generation, exactly. Yeah. Yeah.
Like now when you will have your children, your children, children, will they have business?
Yes.
Will they live in a very healthy environment? Will they live in a peaceful town?
Yeah. My generation.
That is my vision.
Yeah.
And I can tell you for sure, I want people to charge me fairly, and I want people to elect leaders of vision and leaders with mission.
Vision.
Na mimi nasema mimi niko na vision ya Kericho. Like umeona kwa agenda yangu nime highlight pale. Ya kwanza ni representation, ya pili ni ease of doing business. Ukikuja Kericho ukitaka kufanya biashara, there should be very smooth flow. Kupata license, kupata approval kila mahali. Ease of doing business. Maneno ya education. Education najua kidogo imekuwa devolved. Watu hawajui hiyo.
Yeah.
Education kuna hiyo ECD. Wewe sasa Mlunje, wewe wife yako amepata mtoto mdogo huko.
Yeah.
Kuna ile inaitwa daycares. Unajua daycares?
Daycare, eh?
Hiyo ni that's a default function.
Unajua.
County tutaweka pesa kwenye county, tutengeneze hizo creches, hizo creche, the place where watoto wanacheza hapo, kuna mwalimu hapo kidogo, wewe unapiga mtoto wako jioni. Kitu kingine hii town ni kidogo unaona rent, landlord and tenants.
Rent. By the way, bwana.
Shida iko hapo.
Rent bwana.
Na mimi sisemi ile ya kusema tu for the sake of it.
Hey.
Landlord ameongezewa land rates. Kuna kitu inaitwa land rates. It's a county function. So land rates, wewe kama wewe ni landlord, kama wewe ni tenant, landlord wako akaongezewa rates, atapass hiyo cost iende kwa tenant.
Kwangu mimi tena. Ah, hiyo umenichanua.
Ndio maana sisi tunasema kama county tutakuja kufanya vitu siende ikue consumer ama ikue, how do you call it, mwananchi, ile friendly kwa mwananchi.
Eh,
Because huwezi sema tunatoka kwa pandemic bwana, unaweka kila kitu juu. Cost of living imeenda juu sana because of, among other things, ile tunaweza county government.
kabisa.
Na tunasema county lazima ikuwe forefront to champion business, to attract investors. Because unaona sasa kama ukuja investor anakuja anapata town ni chafu, town is not even marked, town maji hakuna. And you know by the kidogo ukienda hapo nyuma, one of the opportunity cost ya Kericho kubwa ni maji.
Maji, maji.
Kericho is the only place you don't have to buy drinking water. You go to a tap, unachota maji unakunywa. Yeah, because Mungu ndo ametusaidia sana. We have natural, beautiful natural resources.
Yeah. Yeah.
And unfortunately, because of leadership, it has not reached the people. Wewe kama mlio sasa kufungua ki restaurant mahali, customers wanakuja tu kwa urahisi because uko na maji, maji ni safi, maji rahisi.
Yeah.
Maji ya Kericho ni kama ile ni kama dawa.
Yeah. Exactly.
So that is among other things vitu nitakuja fanya. And very importantly is leadership.
Leadership.
Where there is no leader, people will go, the destination will be ditch. Hakuna uongozi, hakuna leadership, watu wataenda mahali mbaya. But ukipatia watu uongozi, ukiona kitu mahali si mzuri, tunaenda tunauliza kwa nini, na tunauliza kwa heshima kubwa sana. Asante sana.
So kwa upande mwingine, Kericho is a green county. Imebarikiwa by the way.
Yes.
So kuna watu wanaishi Kericho na watakusikia ukiwaguzia.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wanatalanta kama mimi, kuna wana bodaboda, kuna ule mama mboga, kuna mtu hana ajira, na pia kuna maybe watu yani washapita sasa, hata sijui tunaweza sema nini.
Yes. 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 Yes.
Wale watu hawana ajira ni sasa kila imebaki tu ni mihadarati. Nataka at least uguzie ndo mtu ajue huyu ni leader tunamweka.
Yes.
Umejua by the way, let's Kipchebor Ward, it is time to change our now leader by the way. Let's change the leader. Let's come to a future.
Kuja kwa future, hii future msikilizie mbali, it is a time. So I want you to touch those agenda, maybe utuambie agenda kwa hao watu nimeguzia, mwana boda boda, education umeguzia, so hizo tumejua.
Yes.
So tunataka tuone at least hii mwana biashara mdogo.
Now you've come where I come from. Unajua sana sana bodaboda ililetwa na serikali ya Kibaki.
Ikibaki. Yeah.
And it was a nice thing that had happened.
Yeah, by the way.
It expanded the economy.
Kabisa.
Ilisaidia wale watu wa huko chini na ilisaidia watu ku access ama ease of transport. Unajua sisi wote tunajua hii boda ilikuja kama hakuna barabara mahali ingine. So hii bodaboda ndio inaingia peke yake. So ndio maana tunasema hii sekta ya bodaboda ni sekta mzuri sana. Na ni sekta iko na mwananchi, iko huko chini. That is why inapea a lot of leverage ama unaweza inapatia county government ile uzito ya kukaa na kufanya kazi na hiyo watu. Ukienda saizi kama county government of Kericho wameweka ushuru kweli. Unapata wanabodaboda wanalipa ushuru mingi. Na ukiuliza county umesaidia nini hawa watu? Hakuna. So kwa bodaboda wana sector, especially bodaboda, tutaweka pesa kwa training. Si maneno ya kudrive peke yake, training ya usalama yao, their safety, give them drills on how to use the roads.
Ya usalama.
Because ukiona hawa watu wa bodaboda sana sana watu wametoka village wamekuja mjini for the first time.
Town, their first time.
Unlike watu wanaendesha gari, unajua watu wameendesha gari wameenda mbali mbali.
Yeah.
Watu wa boda ni watu labda unajua ni mtu anagusa anajaribu ku make in life, eh?
Make it.
So these people are supposed to be nurtured. They're supposed to be educated. They're supposed to be given seminars, not to oppress them, not to harass them. Because for a very long time wamekuwa wakikuwa harassed, wanakuwa easy target of anybody, including the vyombo vyetu nani ya ulinzi. So tunataka kusema bodaboda ni sekta muhimu, nataka kukuja kui take it to the next level, train them, give them seminars, give them tips, encourage them also to take NHIF, because hao watu wakipata hata ajali hawananga NHIF, wanaenda huko hospitali wanaumia.
Ajali.
Mtu ameumia mguu, ametibiwa kweli, lakini hawezi toka hospitali, hana pesa.
Ana bili.
Bodaboda kweli naona kidogo wameanza maneno ya SACCOS. Weka kwa SACCOS moja,
Yeah.
weka pesa ya serikali hapo ndani, ongeza yao, wajinufaishe kibiashara. And by the way, let me tell you, SACCO is also devolved. Eh? SACCO is a devolved function, na county government ikikaa watu na watu wa boda watafanya kazi nzuri. Bodaboda pia inataka uwekwe kwa wako na groups yao. So hao groups yao ni watu wanakuwa responsible kwa usalama. Ukikuwa na member yako moja amekuwa labda si mzuri, hiyo ni responsibility yao. Otherwise watu wa boda are wonderful people and we will come work hand in hand with them. Thank you.
Najua pia kwa upande wa bodaboda tukimalizia, ukiingia tukikupea hii kiti mheshimiwa, wana bodaboda wengi nimekutana nao ni ile tu ili jambo la wameletewa pikipiki kwa kuchukua kwa mkopo, na ukweli ukiangalia rate yenye wamepewa kulipa nayo pikipiki ni pesa mingi sana, juu unapata ukienda kununua pikipiki cash unanunua na 102, lakini unanunua na deni wanakupea hadi 180,000. So hiyo interest wanalia sana ni mingi. So kwa upande wa wanabodaboda najua
Thank you. Hey, you've really asked a very good question. I almost forgot. Sasa kuna inaitwa predators lenders.
Creditors, yeah.
Inaitwa ni kama predators. Yaani ni kama wana entice alafu kumalize.
Yeah.
So unaishi miaka yako yote ukilipa boda at a very high interest rates.
Yote. Yeah.
County iko na kitu inaitwa Youth and Women Enterprise Funds, where to a large extent bodaboda ina fall.
Yeah.
County through now ile SACCOS ya hii za bodaboda watakuwa kwa SACCO. Wakiinvest pesa huko, wako na SACCO yao, wapewe pesa. Hawa wasource pikipiki zao, wanunue kwa dealer direct, kwa maduka, kuliko ulipe ile ya credit, ile kama ile unalipa kama ile ya predatory lending, ile wana charge interest rate kubwa sana.
Kwa maduka. Sana sana.
So we will give them money in these SACCOs. Tutachanga, kuna pesa mingi sana imewekwa kwa county government. You give them to SACCOs, wale watu wamekuwa organized. Sasa we say hii bodaboda tuta group out. Na mimi ndio pass bill county assembly ya kusema hii bodaboda wapewe pesa fulani revolving funds, hakuna interest.
Ukipewa kama ni 100,000, unarudisha hiyo 100.
Yeah.
Alafu hiyo 100 wewe umeenda ukajinufaisha. So unalipa tu ile principal amount.
Yeah, that's what we want.
Huwezi lipa ati interest 30%.
Yeah.
Ati unaleta bodaboda ya 100,000, unalipa 200,000.
200,000.
So hakuna society tunajenga hapo. So lazima sisi kama viongozi tukuje tushikane na wale wengine tu address hiyo challenge.
Juu unapata mtu alikopa pikipiki, at the moment anamaliza kulipa pikipiki imezeeka, inagwama, so tena anaanza kutafuta kukopa ingine.
Yes.
So katika hiyo hali hapo kwa pikipiki tumeridhika.
Yes.
So agenda ya pili maybe tuingie kwa talanta kidogo.
Yeah.
Talanta hapo ndo mimi najipata pia.
Yes.
So wana talanta maybe Kipchebor Ward, by the way, Kericho iko na talanta. Kericho is a home of talent na ni platform hatunanga. So mi nitaongea hapo kama wana talanta.
Yes.
Platform ndo hatunanga. Ukitaka kujua Kericho iko na talanta, attend function like cultural hapa ma university, utapata madansa.
Yes.
Ukikuja kuuliza huyu bro, umefika wapi so far, anakwambia platform support ndio hatuna.
Yes. Yes. Yes.
So kindly wacha tuguzie hapo kwa support ya talanta.
I think you are an heaven sent man, because what you are asking is likely like the dream I've been having.
Yeah.
Unaona, the greatest thing that hinders our talents, comedy talents, artists. Unajua kama by the Kericho is a whole, even South Rift, is a music driven, is a talent driven.
Yeah.
There is a huge potential of untapped talent. Kama county in a small big way tutakuja ku star, yani to make, tutafanya hiyo star ing'are. Tutafanya aje? Unaona kama Kericho hapa tuko na site mingi, tutakuwa tunatengeneza kitu na amphitheater. Unajua amphitheater?
Nielezee, nielezee ni.
Amphitheater kidogo kwa wale watu wametembea kidogo, amphitheater is like a studio.
A studio. Oh, wow.
But this one is like now a public studio, because if you go to those other countries wameendelea, unapata kuna field kama sasa for example Green Stadium Kericho ama hizi magardens ziko hapa, unapata serikali ama for this instance now county government watakuja waweke amphitheater, waweke the most modern equipment, inaandikwa Kericho kama ni ya government property.
A public studio. Yes. Yeah. Yeah.
Kazi ya hii kitu ni kama sasa inakaa kama kidogo, inakaa kama incubator. Incubator ya wewe unafanya comedy, wewe unafanya music.
So upcoming wote wanaingia huko.
Unaingia hapo, you don't know what you do, you just feel like you wanna sing, you record yourself in, you record yourself somewhere, and now you want like to record your first song, to record your first serious comedy.
You wanna to start.
You need those kind of equipment, recording music, recording your YouTube channel. And like now, like now you're using a phone, eh? You will come and remember me, you using the phone, you will use the most modern technology.
Yeah.
Kitu clear, because even vitu ya talent inataka vitu legitimate, very clear.
Clear. Yeah. Ndio i trend.
Ndio trend, ndio ifikie watu, ndio hiyo message pia.
The message.
Because mimi naelewa sana maneno ya artist, kama artist kidogo mimi naelewa ni kitu inaitwaje? Artist ni kitu it is our second way of talking to our people. You are passing a message.
A message
Like now you are doing it right now. You are passing the message to the people.
the people, yeah.
But we need to elect the right leaders. And in this case, RONALD Kirui.
Yeah, exactly, RONALD Kirui.
In Kericho Kipchebor. So what we are doing now is that we will have an amphitheater. Mimi nitakuwa na champion hiyo. Tutaambia watu wetu, tutaambia serikali kuweke pesa. Pesa si pesa mingi ndugu yangu. Kuweka studio mzuri. Kuweka nini ni public. So wewe ukitoka kwako tu unakuja, kama ni mtu wa kitaa, kama ni mtu wa YouTube, kama ni mtu wa comedy, kama ni mtu wa music, kama ni writer, hapo itakuwa na full of internet, itakuwa na computer, itakuwa na all those kind of nini.
Naingia.
Na itakuwa na watu wanachunga hapo, employed by county, but kugusa talanta. Yes, that is what we'll do.
Tunashukuru sana kama wanatalanta.
And of course, just like I've said, as a leader, lazima pia tutasikiza pia maono ya watu wengine, and we can make it better. Yes, because nili travel nje ya Kenya siku moja, nikapata bwana watu wameendelea bwana, unaenda tu public park, kama park tu ya watu, unajaribu ku relax hivi kwa park hivi, unapata.
Mtu ameenda ingile amphitheater, kuna stima, kuna kila kitu, mtu anaweka music yake mzuri, unaenda hapo unaacha kipesa yako kidogo. Hiyo ni kugusa talanta. Wewe ukikuwa pale kidogo nakwambia tunafungua, wewe unakuja huku unatuchekesha, unatuambia maneno yako na tutakuza.
Exactly.
Hii tabia ya handouts kwa electorates si mzuri.
Yeah. Kabisa.
Let's try and come and help our youth.
Kabisa hiyo ndio.
Let us not serve. That is why this is not the period. Interrogate your leaders very well. Come up with good leaders. It is good not to have money for the next 6 months and have a good 5 years, or kula size 6 months, 5 years unaumia. It's the choices are ours. You have the choice. Thank you.
Oh, so tukimalizia wacha ule mwanabiashara mdogo hapo Kipchebor Ward na maybe mwanabiashara mdogo kama sasa ule mama wetu pale, mama mboga, ukimalizia maybe pia atakusikiza, mwambie kitu jambo kuhusu biashara yake, juu tunasema hii tunaishi katika bottom up, eh? Hebu tumalizie hapo sasa.
Mama mbogas, tumeguzia boda boda, watu wa taxi, watu wa beba beba, those small groups of businesses.
Yote.
We want to tell you tunakuja kufanya kazi na nyinyi pamoja.
Yes.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nataka kufanya kazi kwa njia ya amani. Amani inatoka kwa peaceful coexisting of all ourselves. Kitu kingine pia ni ufanye kazi kwa environment safi. Ufanye kazi bila kushurutisha na kama kanjo. Unaona saa zingine kanjo unasema hujalipa tikiti una nini? Nasema watu waongeleshwe vizuri kwa lugha ile wanaelewa.
Naelewana.
Si kufanyia hata unaona hii town tumeishi sana, tumeona sarakasi bwana. Mpaka unashangaa kwani kuna viongozi. Wale watu wameajiriwa na serikali ya county wafanyie watu kazi bila hongo, bila shurutisho, bila vitisho, etc. Na pia kama nikimalizia, kuelewa Kericho ni a cosmopolitan town. Ni muhimu pia niseme hiyo because Kericho kwa muda mrefu ni cosmopolitan.
Sema sema mheshimiwa.
Ndio maana mimi nimesema our diversity is our strength. Our diversity is our strength, not our weakness. Let us not see ourselves as a competing or what. Let's see ourselves as a what? As a strength. Wewe unakuja sasa Mulunje 037.
Yes.
You coming, I should see your talent. I should not see what's your name or where you're coming from.
Yes, exactly.
I should see my cameraman here. Eh? I should see where he's coming from.
Yes, exactly.
Not yeah. So we look at things as a strength, not coming down.
Yes.
Like now we are in an election period. We urge our people to be very peaceful. Let us listen to all. Let us judge wisely. Yeah, let us bring leaders, not politicians.
Yeah, thank you. So for Kipchebor Ward, tunasema kama maybe team Mulunje uko pale. By the way, my fans, most of my fans are here in Kericho. Kindly vote this year safe. Eh? Na umejua no need ya mimi, by the way, mimi sina mtu najua anaweza nikumbuka haraka ni mheshimiwa ambaye ni MCA. Tuko naye hapa chini, na yeye ndiye anaweza niweka juu. So same to you. Vote safely. RONALD Kirui for MCA Kipchebor Ward. Tafadhali tufanye venye huwa tunafanya, support muhimu. Thank you guys, support our upcoming MCA by voting correct. Thank you.
Welcome.